Siku moja nilikuwa nimetulia zangu geto, nakagua kagua kidaftari hapo, sielewi sina hili wala lile, naangalia angalia nini na nini, mara ghafla simu kaita, kuangalia nani anapiga, nikakuta mchumba ndo anapiga. Oya, nikafurahi sana, nikampokea chap chap, mambo? Akasema poa, unaendeleaje? Uko poa? Akanambia nataka kuja geto. Akamwambia poa, karibu mchumba, karibu. Akasema ndio baby, nakuja sasa hivi. So karibu karibu sana, karibu sana, nimekumisi sana, karibu, nitafurahi kuona. Wah, nikafurahi sana, nikakata simu hapo. Nikakata simu, mchumba mwanangu anakuja, anakuja, nikafurahi kinoma sana. Nikasema ngoja nitandike kitanda ili akute pako sawa. Oya, nikaanza kutandika haraka haraka hapo, kutoa kila kitu, tandika ili mchumba akija akute pako vizuri. Nikatandika tandika nini nini haraka haraka hapo, geto likapendeza ghafla. Oya, nikasubiria ndani ya sekunde kadhaa, mchumba akafika, akagonga mlango, nikamwambia karibu karibu, nikavaa kitisheti changu hapo nini. Oya, nikaenda kufungua sasa kumpokea mchumba hivyo. Akasema nitamkamia kishenzi sana. Oya, ikafungua mwanangu. Ah, aisee. Mtoto kafika hivyo, yani akafurahi kinoma kuniona, nikafurahi sana. Oya, mwanzo ndo akaanza hapo sasa mwanangu. Ah, wewe kwanza kunishika kishenzi, kikaa kwenye kiti. Kaka simu hapo, nikamwambia niambie. Akasema poa, kitu yako nzuri. Akasema asante baby, jisikie uko nyumbani. Akasema asante. Asante sana. Nikasema ah, sasa mimi sina TV. Akasema sijali mpenzi, sijaja kwa ajili ya kuangalia TV. Akaanza kunishika mikono sasa. Oya, akaniambia panda kitandani. Ah, nikasema sawa, ngoja nipande. Kwa hivyo panda mwanangu akakaa mbali kidogo na yeye. Akasema sasa mbona kaa mbali na wewe, sogea bana. Ah, nikawa naogopa bana, niache. Sasa naogopa nini baby? Naogopa bana kusogelea, kaa mbali, kwani mpaka nisogelee? Akasema kaa mbali baby. Akasema ah, basi sawa. Akasogea mchumba. Kwani mpaka nisogelee? Mpaka nisogelee? Oh, nikakasirika nini hapo, nikakunja kiuso, lakini mchumba haelewi, maana kanisogelea, nikaanza kujilizaliza nini, nikahama kwenye kiti. Mchumba kama yeye akasema wewe sikuacha kaa juu yangu. Hapo sikawa sielewi, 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 mwanangu ananibembeleza baby, vipi nimekuja kwa ajili yako. Sasa mbona ananifanyia hivi? Mchumba akasema kidogo, mpaka kwenye kiti. Akasema sasa mpaka tukae pamoja, mpaka tusogeleane. Tusogeleane, akasema hapana baby. Akanishika mkono wangu hapo, akasema hapana baby. Sio mpaka tushikane wala tusogeleane, lakini baby nimekuja hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo jiongeze basi. Nikasema hapana, mimi siwezi kujiongeza. Kwa nini sasa nijiongeze mimi? Sasa wewe hata cha kwako, nimekuja geto kwako, sio naangalia angalia tu. Akasema hapana bana, sina nini nini hapo, nikadanganya danganya nini nini hapo. Akasema kaa juu, nikakaa. Kwa hivyo nikapanda kitandani sasa, sikukaa, nikapanda kitandani nikatulia. Hapana mtoto hapo. Akaanza kusema sasa baby, nimekuja kwa ajili yako. Afu na nani? Akasema hapana bana. Kwa nini nifanyia hivyo? Yaani nikaanza kujilizaliza nini na nini hapo, nikajilizaliza, nikaruka, akajificha hapo. Uoga wanangu, uoga. Uoga sasa sielewi, nikasema hapana bana, mimi naogopa ni dhambi, mama alinikataza. Mchumba kasirika, kashuka chini, akarusha mtu hapo. Akasema maneno gani pumbavu kabisa wewe. Ah, nikarusha mtu hapo, nikasema ah, kwani wewe hujui ni dhambi.
Hii imeenda. Hii imeenda.